Yo mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Leo kumeibuka stori moja kubwa ambayo inamuhusu mwimba kwaya kutokea hapa Tanzania ambaye namwongelea ni Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja, bila kumsahau mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye ni Joan Mwaipaja. Sasa stori ni kwamba kuna video ambayo imetrendi ikimwonyesha mdogo wake na Martha Mwaipaja anayeitwa Beatrice Mwaipaja akizungumza mbele ya watu, ambapo alikuwa ni kama ni kanisani, huku akiwa amevaa nguo ambazo zinamuonyesha kwamba alikuwa anafanya graduation, alafu akawa anatoa ushuhuda wa maisha yake, lakini pia maisha yao yeye na dada yake huyo pamoja na mama yake. Beatrice ameweza kuzungumza mambo mengi sana juu ya uchafu unaoendelea katika familia yao, juu ya mambo ambayo anayafanya dada yake ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, lakini pia anawanyanyasa yeye Beatrice pamoja na mama yao mzazi. Sasa nisiongee sana, ngoja nikuonyeshe video jinsi ambavyo Beatrice alikuwa anaongelea swala hilo.
Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila nako kwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama. Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa Joan amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana. Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu ili kukutukana. Huyo mama alipofika katika kuendelea kwangu mimi kutokujua, nilichoka maisha, nikasema mbona sasa maisha yanyoki? Mbona sasa kila sehemu mimi nakuwa ni kama vile sielewi chochote. Ninaimba sawa. Hii nikaanza kujiuliza, huyu ni Mungu gani? Huyu ni Mungu gani? Yule baba nikamwelezea historia yangu yote, yule mchungaji ambaye alisema, akasema we mtoto unatakiwa ukae madhabahu ya mtu ambaye ana nguvu sana. Hivi hivi hautasaidika. Ninaona vita yenu kuwa ni kubwa sana na chanzo ni mama yenu. Nikakaa kwenye ile madhabahu na kutii. Yule baba alikuwa na upendo, alikuwa akiniombea.
Nilishangaa kuona watu wote wanapata majibu isipokuwa mimi. Baba aliniombea mpaka analia, lakini mimi sikupata majibu, sikupata majibu. Wakati huo ninaanza kuona, wakati nahangaika hivyo, naanza kukiona kifo cha mama yangu. Nilikuwa naona kifo cha mama.
Ya, hiyo ni video ambayo Beatrice Mwaipaja alikuwa anaelezea mambo mbalimbali, anaelezea jinsi ambavyo dada yake Martha alivyokuwa anawanyanyasa, anamnyanyasa mama yake, kwamba ukisikiliza video vizuri hiyo, anasema kwamba dada yake yeye ni tajiri, anamiliki gari ya milioni 100, lakini mama yake ni maskini na hana ambacho anamsaidia, lakini pia hana ambacho anamsaidia hata yeye mwenyewe. Na akasema kwamba, akaongezea kwa kusema kwamba Beatrice au huyo dada yake Martha Mwaipaja ni anahusika kama na masuala ya uchawi, masuala ya kutumia nguvu za giza. So nafikiri kama umeangalia video vizuri utakuwa umeelewa kile ambacho Beatrice alikuwa anakizungumza. Sasa baada ya video hiyo kutrendi, mtoto wa Martha Mwaipaja anayeitwa Joan amezungumza na yeye, ameibuka na ameweza kulizungumzia swala hilo kiundani kabisa, na kupitia ukurasa wa Joan kwenye Insta story ameandika hivi, amesema: Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulea kama ndugu yako, japo sio wa damu. Haitoshi ukalala na shemeji yako, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi unasema mi sio mtoto wake. My dear, dunia itakufunza, kaa mbali na familia yangu. Yaani ukituona kimbilia huko, hatukutaki, unafosi undugu, mama yangu hakutaki. Lakini pia John akaendelea kwa kusema umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako, umetaka kumwekea sumu, unamchukia mdogo wangu wa kiume. Kwanza mali za mama yetu na kuambia hivi umelikanyaga. Kama unatafuta kiki ifahamike, I swear uwezi, hii dunia ndogo sana, utalialia madhabahuni. Mama yako wewe sio mama yake Martha Mwaipaja. Kila mtu ana mama yake, why utake mama yako alelewe na yeye? Lakini pia akaendelea kwa kusema umehifadhiwa, unataka urithi my dear, kaa mbali na mama yangu kama vile ardhi na mbingu. Tafuta hela mlee mama yako, ila mama yake yeye ana mume na anamtunza. Pia akaendelea Beatrice, no Joan ameweza kufunguka mengi sana, na mbele akasema Beatrice Mwaipaja bado hujalia lia, bado Beatrice Mwaipaja bado hujalia, utalia kila madhabahu. Mama yake Martha sio mama yako wewe, umelala na shemeji yako ukavunja ndoa yao. Haitoshi umemchukua mdogo wangu na haitoshi unamchukia mdogo wangu wa kiume eti kisa atarithi mali. My dear, kaa mbali na Martha Mwaipaja, hii dunia ni ndogo sana. Martha Mwaipaja hakutaki, hakutaki na hawezi kukutaka kwa uliowafanya kwake. Umetaka mpaka kumwekea sumu ukafumwa, ukakataa, hakuna hata mia yake unaweza kuipata hapa duniani. Huyu hapo ni mtoto wa Martha Mwaipaja Joan, yeye ameweza kumjibu Beatrice mara baada ya video yake kutrendi. Lakini pia baadaye Joan akaendelea kwa kusema, Biti, hatukutaki kwenye familia yetu, ishi maisha yako, kaa mbali na mama yangu, kaa mbali naye. Ulitaka kumwekea mama yangu sumu, ukasema shetani amekupitia. Ulimtelekeza mdogo wangu Kigamboni apotee, yote unaweza, yote unawaza mali. Ni mama gani huyo unayemwongelea wewe? Maana mama yake yeye ana mume wake. Tafuta pesa zako binti, hakuna urithi wa dada, ni urithi wa baba. Hatukutaki, hatukutaki. Ishi maisha yako kwa kuwa mimi nipo hai. Hehehe, unataka ni mwage mambo yako mitandaoni? Pia akasema unakumbuka laana ya Martha Mwaipaja kwamba utaanza kulia maisha yako yote, ndo kwanza asubuhi utalia kila madhabahu, utalia kila kona. Unatamani nyota yake, haitoshi kumuua, haitoshi unataka mali zake. Yo, hii dunia itakuliza, utalia na kulia. Umeshindwa Kulea watoto wako ukamtelekezea mume wako, tafuta hela ulee watoto wako. So ukijaribu kuangalia namna ambavyo huyu Joan anafunguka, anatueleza kwamba cha kwanza Beatrice na Martha kwamba yani mama zao ni watu wawili tofauti, kwamba Beatrice ana mama yake, lakini pia Martha na yeye ana mama yake. Lakini pia kingine, Beatrice kwenye video ile unakumbuka alisema kwamba Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja, kwamba Joan alimuokota tu from nowhere then akamfanya awe mtoto wake, unaona. Lakini hapa Joan amesema kwamba yeye ni mtoto wa Martha Mwaipaja. So unaweza ukaona kwamba kuna siri au kuna vitu vingi ambavyo vimefichika katika hii familia, katika hii story na ambavyo bado havijawekwa wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa wadau wengi au mashabiki wengi, lakini pia wengine wengi wapo upande wa Martha Mwaipaja, na kuna baadhi ya mastana wenyewe wameweza kufunguka na kuelezea hisia zao juu ya sakata hili. Tunaye hapa Wolper ambaye yeye ameweza kufunguka akasema, mbona kama kalia uongo na kataa kipo tusichokijua. Kuna baadhi ya ndugu wa mastaa wana roho mbaya sana, ndiyo maana wengi wanashindwa kutambulisha ndugu zao kwa jamii kwa mambo kama haya. Hata hiyo nyimbo ya nifundishe kunyamaza mimi inanihusu sana. Msitufanye tuamini kila anayelia ni mkweli. Tukipata muda wa kusikiliza upande wa pili, tunaweza mpiga mawe huyo dada au huyo mama. Kwani ilikuwa ina ulazima gani kuzungumza kama sio mpango wa shetani kumharibia mtumishi wa Mungu? Msio sijapenda. Fanya kazi, usitegemee cha ndugu. Video yako imejaa chuki na Mungu kwa kunyima machozi ya kweli. Shame on you. Huyo ni Wolper ambaye yeye ni mstaa wa Bongo Movie, ameweza kufunguka naye kuonyesha kwamba wazi yeye yupo upande wa Martha Mwaipaja na mtoto wake yule Joan, na anaonyesha kwamba huyo Beatrice ameamua kudanganya. Lakini pia tunaye hapa Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media. Yeye ameposti picha ya Martha Mwaipaja alafu akaandika maneno haya: Martha Mwaipaja angekuwa hana hela, hana uwezo, hana gari la milioni 100, sidhani kama leo angekuwa anazungumziwa. Hizi mentality ukifanikiwa usaidie watu wa familia, sijui Afrika mmezipata wapi? Dada wa watu kajitafuta kajipata, sasa basi maneno. Mungu huwa anaona sana ise. Bible inakataza sana kuonea huruma watu wanaojiliza hadharani na kuomba msaada mara kwa mara. Mungu ana sababu kubwa za kuwanyima, kila mtu atabeba mzigo wake na msalaba wake. By the way, napenda nyimbo zake na wewe ni wetu na tunakukubali. Keep shining Martha Mwaipaja. So wadau wengi wameweza kuonyesha kwamba wenyewe wapo upande wa Martha Mwaipaja na wameonyesha kwamba hawateteleki juu ya swala hilo na wameonyesha kwamba hawana upande ule wa Beatrice Mwaipaja. Lakini pia tukaingia katika akaunti ya Martha Mwaipaja tuone kama yeye ameweza kufunguka chochote. Tumeona ameposti picha na masaa 8 na ameandika asante kwa Yesu wangu kushinda lazima. Asante kwa Yesu wangu kushinda lazima. Hii ni ujumbe ambao unaonyesha kwamba yupo katika mapambano na anamtegemea Yesu na anaonyesha kwamba atashinda. Martha Mwaipaja hajafunguka kiundani kuhusiana na ishu nzima, na bado wadau wengi wameendelea kuonyesha kwamba kweli hili jambo limewagusa. Na kwenye hii posti ya Martha Mwaipaja, ngoja nikupitishe tuone comment za watu zinasemaje. Huyu hapa Wolper naye pia ameweza kuingia katika posti hii na ameandika wewe ni mshindi. Alafu Martha Mwaipaja akamjibu akasema ameni mrembo wangu na kupenda sana. Kuna huyu Chimi ameandika Team Martha like hapa. Kuna huyu Official Princess ameandika usijibu sawa mjali mama. Alafu kuna huyu Miss Project ameandika ukimya ni jibu kubwa sana kwa mjinga, we love you sister. Then kuna huyu Divas ameandika we listen but we don't judge. Alafu kuna huyu mwingine Zungu ameandika kwa nini utembelee gari la milioni 100 alafu mama yako analala njaa?
Alafu kuna huyu Roda ameandika amen, tunza imani dada, wacha Mungu akutetee. Chris ameandika mtumishi, nimekupenda tu Martha. Alafu Last Kid ameandika fanya mpango uanze kuwasiliana na mama yako. Alafu Dorcas ameandika kimya ni dawa, bora unyamaze mtumishi tu, tunakukubali hivyo hivyo. Kama unamkubali mtumishi gonga like hapa. Alafu kuna huyu Once ameandika comment ndefu sana, amesema jukumu la kumsaidia mama ni la kila mtoto kwenye familia, sio Martha tu kwa sababu ni maarufu. Naelewa sana anachokifanya mdogo wake. Sometimes wadogo zetu hawataki kuhangaika kisa tu dada au kaka zao wana uwezo, wanasahau mali za ndugu zao sio zao. Dogo ana chuki fulani na dada mtu ambazo ni za kimakuzi na familia ambazo pia kila mtoto kwenye familia kuna mtu azivi naye. Dogo anadhani pia anaimbaga, so alijua kupitia dada yake naye atatoboa kwenye uimbaji na anaona dada mtu amsapoti. But life iko tofauti sana, sio rahisi wote kufanikiwa kwenye jambo moja. Ndio maana Michael Jackson ni maarufu zaidi kuliko Janet Jackson. Kuna huyu anaitwa Ryan Siola ameandika pesa na mali vyote vinapita na tutaviacha. Waheshimuni baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi upewazo na Bwana Mungu wako. Hii arrogance kwa wazazi ni laana na chuki kwa Mungu. Naye amesema ila kuna ukweli unafichwa, yule ni mdogo wako, sio mtubaki. Wai kama familia kujua tatizo lipo wapi? Utasemaje unampenda Mungu ambaye umuone na unamchukia ndugu au mama yako aliyekuleta duniani? Kama angeweza kukutupa chooni usingekuwepo hapo. Haijalishi ni kosa gani kafanya, huwezi pata mama mwingine. Hata mtoto unayemwita mtoto wako anajua kabisa wewe sio mama yake. Mama ni mama, hata uwe mchawi, hata awe mchawi. Big Daddy amesema ungekuwa maskini usingekutaja taja hata kidogo, hapo ni pesa tu hizo ndio zinawatoa povu, hivyo si kingine. Kama wewe umhudumie mama, sio wao wamhudumie. Sasa shida nini? Sekela amesema mpaka hapo umeshajibu tayari, ungetulia tu, Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Jackson amesema aisee, Mungu awape roho ya ushindi na damu yake iwafunike wewe pamoja na mdogo wako. Tatu amesema mtunze mama yako, hayo mengine usiseme, utajua mwenyewe. So hizo ni baadhi ya comments ambazo wadau mbalimbali wameweza kufunguka. Wengine wapo upande wa Beatrice, wengine wapo upande wa Martha Mwaipaja. So sisi kama Kasomo TV tupo hapa, tutaendelea kukupa updates zote ambazo zinatokea kuhusiana na story, tutaendelea kuichimba zaidi na zaidi ili uweze kupata na tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hii familia. Endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike na kushare. Usiondoke.